بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Tunaendelea na darsa yetu ya kitabu Sharh Shurut as-Salati wa Arkaniha wa Wajibatiha al-Allama Abdul Muhsin Al-Abbadi hafidhahu Allah Ta'ala. Na leo biidhnillahi tabaraka wa taala tunaondokea katika ukurasa nambari 27, kauluhu, kauli yake aliposema a'udhu billahi minash shaitani rajim, najilinda kwa Allah kutokana na shetani ambaye alikuwa amefukuzwa katika rehema za Allah. Maana a'udhu, maana yake kwamba aludhu wa altaji'u wa atasimu bika ya Allah, maana yake kwamba ninarejea na ninaelekea na nataka hifadhi bika kwako wewe ya Allah, ewe Allah, minashaitani rajim, kutokana na shetani ambaye almatrud, arrajim bimaana almatrud, ambaye alikuwa amefukuzwa katika rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Tena almubad an rahmatillahi, amewekwa mbali huyo na rehema za Allah. La yadhuruni fi dini wala fi dunyaya, asinidhuru mimi katika dini yangu wala katika dunia yangu. Kwa hiyo nataka ulinzi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na kiumbe huyo ambaye alikuwa ni mbaya, kiumbe ambaye alichukua ahadi ya kwamba yeye atawapoteza viumbe wote. Wa baada al-istiftahi, na baada ya kusoma dua kufungulia sala, wa qabla alqiraati, na kabla ya kusoma kisomo, yati bilisti'adhati, ataleta isti'adha, kwa maana tutaka ulinzi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waqad dhakaraha ash-shaykh, na kwa hakika shekhe ametaja hiyo isti'adha, wa sharhaha, na akaisherehesha. Waqad qala Allahu azza wa jalla, na kwa hakika Allah azza wa jalla amesema, fa idha qara'ta al-Qur'an, basi utakaposoma Qur'an, fasta'idh billahi minash shaitani rajim, taka ulinzi kwa Allah kutokana na shetani ambaye alikuwa amefukuzwa kutoka katika rehema za Allah jalla jalaluhu. Kwa maana mtake Allah akulinde wewe kutokana na shari zake huyu kiumbe. Na siku moja kuna shekhe mmoja alikaa na mwanafunzi wake. Baada ya kukaa na mwanafunzi wake akamuuliza, wewe shetani akiwa atakuchezea na atakupambia hayo ambayo anakuletea mbele yako, yale ambayo anakuletea mbele yako, utafanyaje wewe?
Yeye yule mwanafunzi akajibu kwamba mimi nitapambana naye kwa juhudi yangu yote na kwa nguvu zangu zote. Akamuuliza tena, ikiwa kwamba atarejea, je, utafanyaje wewe? Kaambia nitarejea na mimi kupambana naye na kwa juhudi yangu ya hali ya juu mpaka nihakikishe nitamshinda. Kaambia akirejea mara tatu nitapambana naye tena, nitatumia nguvu zangu zote kuhakikisha kwamba atamshinda. Akaambia hayo yatarefuka kwa kweli, ikiwa kwamba utatumia juhudi yako na bidii zako na nguvu zako kupambana naye, muda utarefuka. Lakini akamwambia subiri nikupe mfano mwingine ili nijue kwamba umelifahamu swali ambalo nimekuuliza au hujalifahamu. Akamwambia hivi kwamba kuna bustani, akisha bustani hiyo ina mimea mingi sana na ina mazao mengi sana, lakini kuna njia ambayo ni moja tu iko pembezoni mwa hiyo bustani, na ukipita lazima upite njia hiyo, hakuna njia nyingine. Lakini katika bustani hiyo yule mwenye bustani amemweka mbwa katika njia ile, ili mtu asikurudie kabisa kupita katika ile bustani yake. Yule mbwa ambaye alikuwa pale utafanyaje? Akamwambia mimi nitashindana naye, nitapambana naye kwa nguvu zangu zote, nitamrembea mawe. Akaambiwa akirejea je? Akamwambia pia nitapambana naye. Akamwambia jambo hilo litarefuka kwa wewe, kwa sababu mbwa amekuwa mafunzo, mbwa ana mbinu nyingi sana za kuweza wewe kukuvamia na kuto kupita katika ile njia, na hakuna njia nyingine, lazima upite njia hiyo. Lakini njia ambayo ilikuwa nyepesi sana ya wewe ili upite bila kutoka jasho na wewe upite bila kupata shida yoyote ni kumtaka msaada bwana wa ile bustani ambaye alikuwa amemweka mbwa yule, na kumwambia kwamba mzuie mbwa wako, mimi nataka kupita. Basi ukishakumwambia hivyo, wewe utapita, hutotafuta kuokota jiwe wala hutotoka jasho wala hofu haitokuandama, utapita na mbwa utamwacha pale pale. Akamwambia namna kama hivyo, mfano huo ndio huu wa mwanzo, kwamba wewe ukitaka uwe mbali na vitimbi vya shetani, mtake msaada yule ambaye alikuwa kamuumba shetani, alikuwa amemweka shetani katika huu ulimwengu, ambaye ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Basi wewe utapata ulinzi bila kutoka jasho, bila kupata shida yoyote. Kwa hiyo kutaka ulinzi kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo ambalo lilokuwa la lazima, kwa sababu shetani vitimbi vyake ni vitimbi ambavyo kwa vikubwa. Ai, maana yake idha aradta qira'atahu, utakapotaka wewe kusoma Qur'ani, basi taka ulinzi kwa Allah kutokana na shetani. Na ukiwa hujataka ulinzi, shetani atakuacha, atakuletea mawazo tu, atakuletea fikra tu, atakuletea haya na yale, kuhakikisha kwamba anakutoa katika utiifu wa kumtii Allah, anahakikisha anakutoa katika lile jambo ambalo wewe ulikuwa uko nalo, jambo la kusoma Qur'ani. Qala Ibn Kathir, amesema Ibn Kathir fi tafsiri hadhihi al-aya, katika kutafsiri aya hii akasema hadha amrun nadb, na hii ni amri ambayo ya sunna, laisa biwajibin, sio amri ya sunna. Haka alijmaa ala dhalika, akasimulia ijmaa juu ya jambo hilo Abu Jafar ibn Jarir wa ghayruhu min al-a'imma, amesimulia kwamba amri iliyokuja katika aya hiyo ni amri ya nadbu na sio amri ya wajib. Wakasimulia ijmaa katika jambo hilo akiwemo Abu Jafar ibn Jarir wa ghayruhu na wengineo min al-a'imma, katika wale maimamu. Qawluhu, kauli yake, wa qira'atu al-Fatiha, na kusoma suratul Fatiha, ruknun, ni nguzo, fi kulli rak'atin, katika kila rakaa, kama fi hadithi, kama ilivyokuja katika hadithi, la salata, hana sala, liman lam yaqra bi fatihati alkitab wa hiya ummul kitab, hana sala mtu ambaye lam yaqra, hakusoma bifatihati alkitab, kusoma suratul Fatiha, wa hiya ummul Quran, naye ndio mama Quran. Qira'atul Fatiha fi kulli rak'atin, kusoma suratul Fatiha katika kila rakaa, min rakaati sala, katika rakaa za sala, wajibatun, ni jambo ambalo kwa la wajib, ala al-imam, juu ya maamuma, wal ma'mum, na juu ya imamu, ala al-imam, juu ya imamu, wal ma'mum, na juu ya maamuma.
Walmunfarid, na yule mwenye kuswali peke yake. Liqaulihi, kwa kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, la salata liman lam yaqra bi fatihati alkitab, hana swala yule ambaye alikuwa hakusoma suratul Fatiha. Kwa maana jambo hilo ni kwa imamu na maamuma na mwenye kuswali peke yake. Lakini ipo kauli ambayo baadhi ya ahlul ilm wanasema kwamba katika swala za jaharia imamu akishakusoma basi tayari na maamuma ndiyo inakuwa kisomo chake kile, lakini ni kauli ambayo ilikuwa haina mashiko, kauli ambayo ilikuwa haina nguvu, bali imamu akishakusoma sura Fatiha na wewe utakuwa ni mwenye kusoma sura Fatiha, kwa sababu ni nguzo miongoni mwa nguzo za swala, ni wajibu ambao ulikuwa mkubwa sana. Hadithi rawahu al-Bukhari, ameisimulia hadithi hiyo al-Imam al-Bukhari nambari ya hadithi 756, wa Muslim, na vile vile amesimulia al-Imam Muslim nambari ya hadithi ni 393. Wal-ma'mum, na maamuma yaqra'uha khalfa imamihi fi salati sirriya wal jariya, na maamuma ataisoma sura Fatiha nyuma ya imamu wake katika swala za siri na katika swala za kudhihirisha. Swala za siri ndio kama vile dhuhuri na asiri, na swala dhahiri alfajiri, magharibi na isha yake. Sasa katika swala zote hizo maamuma atasoma sura Fatiha. Wayadullu liqira'atiha khalfahu fil jahriya, na inajulisha kusoma kwake sura Fatiha nyuma ya huyo imamu wake katika sala za jaharia. Hadithi rajulin, hadithi ya mtu mmoja, min ashabi nabii, katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala, amesema mtu huyo, qala Rasulullah, amesema mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, la'allakum taqra'una khalfa al-imam wal-imam yaqra, huenda nyinyi mkawa mnasoma nyuma ya imamu na hali ya kuwa imamu anasoma. Qalu, wale masahaba wakasema, inna lanafalu dhalika, kwa hakika sisi ya Rasulullah tunafanya hivyo kama ambavyo ulivyosema. Qala, Mtume akasema, fala tafalu, basi msifanye hivyo, illa an yaqra ahadukum bi ummi alkitab, isipokuwa mmoja wenu kusoma mama wa kitabu sura Fatiha. Yani wao walikuwa wakisoma mpaka nini sura nyinginezo, kwa maana imamu akisoma na wao wanafanya nini? Wanasoma nyuma yake. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataza, akamwambia cha kusoma nyuma ya imamu ni kitu kimoja tu, sura Al-Fatiha, lakini kwamba sura amesoma imamu, wewe usisome, isikilize. Au qala, au amesema Fatihatul kitabi, suratul Fatiha. Rawahu Ahmad, amesimulia Imam Ahmad fi musnadihi, katika musnadi yake, nambari ya hadithi ni 1870, biisnadin sahihin, kwa mategemezi ambayo kwa sahihi. Wajaa mithlu dhalika min hadithi Ubada ibn Samit, na imekuja mfano hadithi kama hiyo katika hadithi au kutokana na hadithi ya Ubada ibn Samit. Wa fi isnadihi Muhammad ibn Ishaq, na katika sanadi yake kuna mtu mmoja anaitwa Muhammad ibn Ishaq. Waqad sarraha bitahdith, na kwa hakika yeye ameweka wazi kule kuhadithia kwake. Hii ni istilahi au terminology ya mtu ambaye anajulikana kwa sifa ya nani? Ya mudallis. Mudallis maana yake yeye anafanya ubabaishaji na anafanya ile tadlisi yake. Inawezekana kwa pengine amesema mimi pokea kwa huyu, lakini baada ya kuchunguzwa kwamba ile hadithi haijapokea kwa huyu, kapokea kwa huyu huko. Sasa huyu anafanya nini? Tadlisi, ndio ubabaishaji. Sasa Ishaq, Muhammad ibn Ishaq ni mudallis, lakini nini kilichojulisha sisi kwamba yeye ni mudallis? Kilichojulisha sisi kwamba yeye ni mudallis hapo aliposema waqad sarraha bitahdith, na kwa hakika ameweka wazi kule kuhadithia kwake. Maana yake kwamba hapo Imeletwa hadithi hiyo pamoja na kwamba sisi tunamjua ndani yake kuna rawi anaitwa Muhammad ibn Ishaq, sifa yake ni mudallis, lakini hapa ameondosha ile ila yake, kwa sababu ila yake alikuwa nayo yeye ni mudallis, na ila hiyo hadithi yake inakuwa inakataliwa. Lakini hapa amefanya nini? Ameweka wazi. Kuweka wazi kitu gani? Kule kuhadithia kwake yeye, amesema amenihadithia mtu fulani, na kweli ilivyofuatiliwa kweli amemhadithia. Kwa hiyo mazali amemhadithia, ule ubabaishaji unakuwa umefanya umeondoka. Umeelewa? Ndio maana yake. Anasema fa amina tadlisu, kwa hiyo ikaaminika kule kufanya kwake tadlisi. Kwa nini ikaaminika? Kwa sababu kumepatikana nini? Tasrihu bitahdith, kuweka wazi kule kuhadithia kwake. Rawahu Ahmad, amesimulia Imam Ahmad fi al-Musnad, katika musnad yake, nambari hadithi ni 22745. ويجمع بين هذا وبين ما جاء من حديث انتهاء الناس عن القراءة خلف الإمام. Na inakusanya au wayujma, unapanakusanywa baina hadha, baina hadithi hii wa baina ma jaa min hadithi intihai nnas an alqiraa, na hadithi ambayo ya watu kukoma au kufikia ukomo au kukatazika na kusoma khalfa al-imam, nyuma imam. Wa hadithu, na hadithi inasema man kana lahu imamun, yule ambaye itakayekuwa kwake kuna imamu, faqira'atuhu qira'atu lahu, basi kisomo chake yeye imamu ndiyo kisomo ambacho kitakachokuwa kwa ajili yake yeye imamu. Wa hadithi, na hadithi inayosema idha qaraa fa ansitu, atakaposoma imamu basi nyinyi nyamazeni kimya. Bihamli dhalika ala qira'ati ghairi al-Fatiha, kwa kubebwa yani hizo hadithi hizo kwa kusoma kisomo kisicho kwa sura al-Fatiha, ndio panabebwa maana yake hiyo. Maana yake kwamba imamu akisoma sura nyingine nyinyi mfanye nini? Nyamaze kimya, nimefahamu. Lakini sura al-Fatiha mtafanya mtasoma, lakini kama nilivyoashiria na kusema kwamba lipo pote, kwa maana lipo kundi ambalo lilokwenda katika msimamo wa kusema kwamba haifai maamuma katika swala za jaria kusoma sura al-Fatiha, nimefahamu. Lakini kauli ile kwa sahihi, imamu akimaliza kusoma sura al-Fatiha na wewe maamuma utakana kusoma sura al-Fatiha, sawa ikiwa ni swala jaria, sawa ikiwa ni swala ya sirria. Thumma inna sheikha, kisha hakika Sheikh rahimahullahu taala fassara al-Fatihata tafsiran mujaza, ametafsiri sura al-Fatiha kwa tafsiri ambayo ilikuwa fupi sana. Faqala, akasema bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehma na mwenye kurehemu. Akasema barakatun wa isti'ana, hapo manake wanataka baraka na msaada. Wal maana, na maana anna almuslima, hakika ya muislam, yati bilbasmalati, anaileta ile bismillahi tabarrukan biismillahi, hali ya kutaka baraka kwa jina la Allah jalla jalaluhu, wa musta'inan billah, na kumtaka msaada Allah. Manake hali ya kutaka baraka na hali ya kumtaka msaada Allah subhanahu wa ta'ala fi qira'atihi, katika kusoma kwake kule. Wakadhalika alhalu, na vile vile hali fi ayi shay'in, katika jambo lake lolote au katika jambo lolote. Yati bilbasmalati qablahu, yeye analeta bismillah kabla ya jambo lake. Nini maana yake? Maana yake anamtaka Allah msaada katika lile jambo lake. Yati biha tabarrukan wa isti'anatan, analeta hiyo bismillah hali ya kutaka baraka, kadhalika vile vile hali ya kutaka msaada. Wayaqra'u albasmalata sirran, na atasoma hiyo bismillah kwa siri. Walbasmalatu ayatun min alquran, na bismillah ni aya katika nini? Katika Qur'an, katika sura Al-Fatiha ni aya. Kadhalika vile vile imekuja innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim, pia imekuja kuwa ni aya katika sura gani? Sura An-Naml. Anasema wa hal hiya ayatun min kulli sura, na je hiyo bismillah ni aya katika kila sura, au ayatun mustaqillatun, au ni aya ambayo yenye kujitoshelezesha, lifasli baina suwari, kwa kuweka kipambanuzi baina nini ya suwari. Manake kuweka kipambanuzi baina ya sura, na kuna sura ambazo zimeitwa mufassal kwa sababu anasema kwamba zimeitwa mufassal kwa sababu kwanza aya zake ni fupi, unazisoma mara moja. Sasa kuna kipambanuzi kinaitwa nini? Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ambazo zinaanzia Qaf mpaka kul a'udhu bi rabbin nas, ndio zinaitwa suratul mufassal au suratu qisar mufassal, ambazo qisar mufassal na tuli qisar mufassal ni qaf, tuli maana yake zile refu katika mufassal ni qaf, na zile nyingine zilizofuatia kwamba zile refu zake zinafuatia pale. Na qisar mufassal ni kuanzia ama kushukia chini, ndio zinaitwa fupi ambazo ni mufassal. Wa hal hiya ayatun min surati al-Fatiha, na je hiyo ni aya katika sura al-Fatiha au laysat minha, au sio aya katika sura al-Fatiha? Aqwalu li ahli ilmi, kauli za watu wenye elimu, yani kwa maana kuna kauli nyingi za watu wenye elimu. Wadullu ala annaha min al-Quran, na hujulisha ya kwamba hiyo sura Fatiha bismillah hiyo ni katika Quran, yani kwamba hiyo bismillah ni katika Quran. Anna sahabata adkhaluha fi al-mushaf, kwamba masahaba wao wameingiza sura al-Fatiha katika msahafu. Walam yudkhilu fihi illa ma huwa Quran, na wao hawakuingiza kitu kingine chochote isipokuwa ni ile Quran. Wajaa fi sunan Abi Daud, na imekuja katika sunan Abi Daud bisanadin sahihin, kwa mategemezi ambayo yalikuwa sahihi, nambari ya hadithi 788. An Ibn Abbas, kutoka na hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, amesema kana an-nabii, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam la ya'rifu fasla sura hatta tanzila alayhi bismillahir rahmanir rahim, alikuwa hatambui upambanuzi wa sura hata tanzila alayhi, mpaka ilipoteremka juu yake bismillahir rahmanir rahim, ilipoteremka hiyo aya imesema bismillahir rahmanir rahim. Kwa hiyo baada ya hapo sasa ndio akajua upambanuzi wa zile sura. Wala khilafa baina ahli ilm, wala hakuna tofauti baina ya watu wenye elimu fi anna albasmalata, kwamba hakika ya bismillahi baadhi ayati fi athnai surati an-naml, hakuna tofauti yoyote kwamba ni baadhi ya aya katika katikati ya surati an-naml, kama ambavyo ilivyokuwa imekuja innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim alla ta'alu alayya wa atuni muslimin, kwa maana ni aya katika surati an-naml. Kwa aya katika surati an-naml hakuna hata mmoja anopinga, kila mmoja anakubali kwamba bismillah ni aya katika surati an-Naml, kila mmoja anakubali. Wa suratul Fatiha 7 ayat, na suratul Fatiha ni aya 7. Faman qala min al-ulama, basi wale ambao walikuwa wamesema katika maulama innaha ayatun min al-Fatiha, kwamba hiyo ni aya katika suratul Fatiha, adda al-basmalata fi sab'i, wamehesabu aya ya bismillah kwamba ni katika zile aya 7, maana wamehesabu bismillah kwamba ni katika hizo aya 7. Waman qala innaha laysat min al-Fatiha, na wale ambao waliosema kwamba sio katika sura al-Fatiha, jaala as-sabi'a ghairi al-maghdubi alayhim wala dhalin, wao kajalia maneno ghairi al-maghdubi alayhim wala dhalin kwamba ndio aya 7. Wa mimma istadalla bihi ala anna al-basmalata laysat aya min al-Fatiha, na miongoni mwa yale ambayo yanajulisha kwamba bismillah kwamba sio aya katika sura al-Fatiha, kauluhu, kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam fi al-hadith al-qudsi, katika hadithi al-qudsi pale aliposema qala Allahu azza wa jalla, amesema Allah azza wa jalla, qasamtu as-salata baini wa baina abdi nisfain, mimi nimeigawanya swala baina yangu mimi na baina mja wangu nisfaini, nusu mbili. Waliabdi ma saala, na mja wangu atayapata yale ambayo aliyokuwa ameomba. Fa idha qala al-abdu, basi atakaposema mja alhamdulillahi rabbil alamin, shukrani zote anastahili kushukuru Allah mola viumbe wote. Qala Allah ta'ala, husema Allah subhanahu wa ta'ala, hamidani abdi, amenishukuru mimi mja wangu. Alhadithi, hiyo hadithi rawahu Muslim, amesimulia Imam Muslim an Abi Hurairata, kutokana na hadithi iliyopokelewa na Abu Hurairata radhiyallahu anhu, nambari ya hadithi 395. Anasema shekhe, falam yadhkur albasmalata fiha, katika hapo aliposema Allah qasamtu salata Baini wa baina abdi nisfaini. Akesha baadaye akasema idha qala abdu alhamdulillah, ameanza moja kwa moja kwa tamko gani? Alhamdulillah. Manake kwamba inaonyesha kwamba bismillah sio aya ya Suratul Fatiha, bali ni kipambanuzi cha Suratu Al-Fatiha. Lakini wako katika maulama waliosema kwamba ni aya katika aya. Alhasil, kifupi, kuna ikhtilafu, kuna tofauti baina ya ahlul ilm. Wako ambao wanasema kwamba ni aya na wako ambao wanasema sio aya katika Suratu Al-Fatiha. Naam, qauluhu, kauli yake alhamdulillah, shukrani zote anastahili kuwa Allah. Anasema alhamdu sanaun, alhamdu maana yake kwamba ni sanaun, sifa na shukrani. Wal alif wal lam lil istighraq, na alif na lam hapo ya istighraq, kuzamisha, jamia almahamid, kuzamisha yale yote matukufu na sifa zote. Ndio akasema alhamdulillah, maana yake hapa baki sifa njema yote isipokuwa inamstahikia Allah, wala shukrani yote inamstahikia Allah. Hata ukiona kwamba kuna mtu kakuletea pesa akakusaidia katika shida zako hizi na zile, basi shukurani zote zinarudi kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndo alomlainisha moyo wake mpaka akakupa wewe pesa. Umefahamu? Yeye ndo ambaye alionyesha moyo wake mpaka akakupa wewe nini? Pesa. Wa amma aljamil alladhi la sun'a lahu fi mithlu aljamal wa nahwihi, anasema na ama jamil, yani uzuri, yani kwa maana uzuri ambao la sun'a lahu fihi, yani kwa maana hakuna utengenezaji kwa ajili ya uzuri huo ndani yake. Mithlu aljamal, mfano wa jamal. Jamal maana yake ni uzuri, kwa maana yale mambo mazuri yote yale ambayo yalikuwa hakuna utengenezaji ndani yake, mfano wa uzuri wenyewe, wanahwu na mfano, wanahwihi na mfano wake. Fasanau bihi yusamma madhan la hamda, basi sifa kwa jambo hilo inaitwa ni madhan, ni ile sifa yenyewe, sio hamda. Yani kwamba vitu ambavyo vizuri vinaonekana kawaida, yani ukiangaliwa kwamba hakuna labda aliotengeneza, yani uzuri tu upo, tumefahamu. Kwa hiyo itasemwa ni madhan. Labda mke wako wewe unamuona kwamba ni mzuri, tumefahamu, sio ukamwambia kwamba mimi bana ahmiduka lijamalik, mimi nakusifu wewe kwa uzuri wako. Utasema amdahuki, tumefahamu, nakusifu wewe kwa nini? Kwa uzuri wako, kwa sababu ule ni uzuri ambao hakujitengenezea yeye, tumefahamu. Yeye hakufanya nini? Hakujitengenezea yule, yaani uzuri ambao upo umetengenezwa nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mtengenezaji wa yote ni Allah jalla jalalu, lakini kwamba kuna vingine Allah ameviwekea sababu. Kwa hiyo vile ambavyo alikuwa ameviwekea sababu, wewe unatakikana ukishakufanikiwa na ile sababu umetiki, basi mshukuru Allah, ndio utasema alhamdulillah. Lakini vile ambavyo vilivyokuwa vizuri, ambavyo vinaonekana kwamba hakuna ndani yake labda kutengenezwa, labda umepatikana sababu fulani, ikawa labda kama mke labda akasema kwamba hapa nikamsifu mama yake alionzalia binti mzuri. Sasa ukifika kule, au mama yake na baba yake, ukafika kule ukatumia tamko gani? Hamdu. La, hutotumia tamko hamdu, utatumia nini? Madhu. Tumefahamu? Kwa sababu ni uzuri, sio kwamba yani wao ndio waliotengeneza. Yani hapo amekusudia kwamba kukueleza wewe kilugha baina ya hamdu na baina ya nini? Madhu. Na Waarabu wao mashallah ni matajiri wa maneno. Waarabu wao ni matajiri wa nini? Wa maneno, tofauti na sisi Waswahili. Sisi Waswahili hatuna maneno mengi sana katika lugha, lakini Waarabu wenzetu mashallah wana maneno mengi sana katika lugha. Inawezekana mdudu fulani ukamwona kafanana mtu fulani ukasema huyu itakuwa labda jina lake ndio hili, la, jina lake linatofautiana. Lakini sisi mfano tukiambiwa dhubab mathalan, dhubabi tunasema na ni nzi tu, si ndio? Dhubabi nzi, lakini kwamba dhubabi ni linakusanya nzi, linakusanya chofuo, linakusanya wale nzi mnaita wachoni. Yaani Kiswahili ni nzi, lakini ushamwongezea jina nzi wa choni, tumefahamu? Na yule aloka kama nzi yule anotafuna, akikugusa hivi anatafuna, ndio umebadilisha jina unamuita chofuo, sio? Aloka katika ng'ombe Ukimweka hapo mpaka uchunguze kwa makini sana ndio utajua kwamba huyu ni nani, huyu chofuo na huyu nini. Lakini wote wale wanaingia katika jamii ya dhubabu. Na nyuki pia jina hilo limemkusanya, lakini Waarabu wakasema huyu anaitwa dhubabu al-ghaith, anaitwa dhubabu al-ghaith, maana yake kwamba jina lake kidogo linaongezeka, lakini dhubabu tumefahamu. Sasa Waarabu wana maneno mengi sana. Naam, anasema hamida al-ibadu rabbahum, wamehimidi. Anasema hamdu liibadi rabbahum, pia unaweza kusoma hivyo bila ya kufanya kwamba ni kitendo. Hamdu alibadi rabbahum, yani kwamba shukurani za waja kumshukuru Mola wao, ibadatun, hizo ni ibada, yani shukurani ambayo waja wameifanya kwa Mola wao ni ibada. Wa huwa min tauhidi al-uluhiyya, nayo ni tauhidi al-uluhiyya, kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada, alladhi huwa tauhidullahi, ambayo ni kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala bi af'ali al-ibad, kwa vitendo vya waja. Maanake wale waja vitendo vyao wanaovifanya wampokeshe Allah jalla jalalu. Kuswali kwako uswali hali ya kuwa unamkusudia Allah peke yake. Kufunga kwako unafunga hali ya kuwa unamkusudia Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Na kuhiji kwako unahiji hali ya kuwa unamkusudia Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, na matendo yako yote unayofanya huwa unamkusudia nani? Allah jalla jalaluhu. Wallahu subhanahu wa ta'ala huwa ahlul hamdi wathanai ala kulli ni'matin, na Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiyo anastahiki alhamdi, huwa ahlu thanai, yeye ndio ambaye anastahiki ahlul hamdi, anastahiki kushukuriwa, wathanai na sifa, ala kulli ni'matin, ya kila neema hasalat lilibadi, ambayo ilipatikana kwa waja. Na ahlu maana yake kwamba ina maana ya watu, ina maana ya mke, jamaa wa karibu, na ahlu yeyote ambaye anastahiki inaitwa ahlu. Na kwa Qur'ani imekuja huwa ahlu taqwa wa ahlu maghfira, yeye Allah ndiyo ambaye ahlu taqwa, ndiyo anastahiki kuogopewa, wa ahlu maghfira, na yeye Allah ndiyo ambaye anastahiki kusamehe, wasamehe waja. Tumefahamu? Yeye ndiyo ambaye anastahiki kusamehe, wasamehe waja. Ahlu isende akili yenu ikawa ahlu kwamba inakwenda kwenye watu tu au jamaa wa karibu au mke. Ahli yangu sasa hivi kaondoka kidogo hayupo nyumbani, hata Waswahili tunatumie ahli yangu, lakini tamko la Kiarabu, lakini Waswahili wanatumia ahli yangu hayupo sasa hivi, kwa maana mke wake. Ipo sahihi, sio kwa maana iko rongi, iko sahihi kabisa kilugha, lakini ujue kwamba haitumiki katika maana moja. Kama vile mfano nahau. Nahau ina maana ya mfano, ina maana ya upande na inatumika vile vile katika kiwango. Nahau 20 sana, kiwango au kiasi cha miaka 20. Nahwa alqibla, upande wa nini wa kibla. Nifahamu? Nahwa alqibla, upande wa nini wa qibla. Na kuna kitabu kinaitwa Nahwu alwadhih, tunakijua, yaani maana yake mfano ule uko wazi. Kwa hiyo sio kwamba wewe nahau umezoea maana moja tu, umefahamu? Ujue kwamba hapa inatumika kwa maana hii na hapa inatumika kwa maana hii, lakini inasomwa vile vile nahau, na hii ahlu inatumika vile vile. Anasema sawaun kana li ahadi min al-ibad, sawa sawa ikiwa kwa yoyote yule katika waja, sababu ikawa kwake kuna sababu pia ndani yake, au lam yakun, au ikawa kwamba hapakutokezea sababu, yaani neema ambayo uliipata, sawa ikiwa kwamba neema ile umeipata kwa kupitia sababu, au kwamba wewe ulikaa sehemu mtu akakuletea kitu ambayo ikawa ni neema ile, basi yote hayo fadhila zake na neema hiyo mtu atakana ielekeze kwa Allah, sio kwamba sema leo nilikuwa na njaa leo bwana si maskhara, lau kwamba si mtu fulani, mimi ningekuwa leo niko taabani. La, bali unatakana muelekee Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiyo ambaye alifanya, yeye ndiyo ambaye alikuwa ameulainisha ule moyo, na yeye ndiyo ambaye alikujalia wewe kuwa katika hali hiyo ya kukuruzuku hiyo neema ambayo ulikuwa nayo.
Mfano hayo ni kisa kile cha watu wa Yemen. Walitoka watu wa Yemen wakaja zao kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina kuja kusoma dini. Na Yemen na Saudia ni mpaka tu, ni distance kubwa, lakini kwamba ni mpaka tu, kwa sababu Yemen imepakana na Saudia. Kwa hiyo kuna boundary, yani ule mpaka, pita pale mpakani unaingia wapi? Unaingia Saudia ukiwa unatokea Yemen. Sasa wakafunga safari wale wakaja zao Madina. Kuja zao Madina, kikundi cha watu kuja kusoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walipofika Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam kaida yake anawasomesha wale mpaka pahala anaona kwamba hawa sasa naona kama wana hamu na watu wao. Maana mtu anaweza kwenda sehemu mpaka mwisho akasema, tumalizi tu hii kambi, hii kozi, tukarudi kwetu. Maana unatamani urudi kwako. Kama umeenda kambi au umekwenda sehemu, basi utatamani yani kwamba urudi nyumbani ili ukaone mazingira nyumbani, kwa sababu muda utakuwa mrefu. Kwa hiyo na wao yani kana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuangalia katika sura zao akaona hawa sasa wanatamani nyumbani. Akauliza, mmeacha nani nyumbani? Akamwambia tumeacha watu wetu nyumbani. Akamwambia sawa. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia nendeni nyumbani, akawapa zawadi. Kila mmoja akampa nini zawadi. Lakini kuna mtu mmoja akamsahau, kwa uchumbi cha watu wengi, atokezea hiyo. Simefahamu? Kuna mtu mmoja akafanya nini? Kamsahau. Yeye akili yake Mtume sallam na ufahamu wake kwamba anafahamu kwamba wote kashawapa, lakini kumbe kulikuwa kuna mmoja kamsahau kumpa, na yule mmoja akusema ya Rasulullah, na mimi umenisahau, kanyamaza kimya. Wakaaga pale hao wakarudi zao Yemen. Sasa wakati wasaondoka wasaelekea msafara, wako mbali kidogo, distance kubwa, huko Allah anamtuma Jibril kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Zawadi tu ya kawaida, si kwa maana labda ni zawadi hiyo mapesa, zawadi tu ya kawaida ndogo kabisa. Allah anamtuma Jibril, anaambia nenda kwa Mtume, nenda kwa Muhammad, mwambie kwamba namsomea salamu, kisha mwambie kwamba kuna mja wake mmoja anaitwa Hudair, umemsahau. Anaitwa nani? Hudair, umemsahau kumpa zawadi. Kwa hiyo anakwambia uchukue zawadi umpe mtu ampelekee. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akapa ile zawadi akampelekea nani? Akawaita wale ambao wanatembea kwa farasi kwa spidi kubwa sana na kwa bidii kubwa sana. Akawa kwamba yeye ni mwenye kufanya nini? Kuambia wale kwamba chukueni zawadi hii, nendeni katika ule msafara uliokuwa umeondoka, muulizieni mtu ambaye anaitwa Hudair, kisha mwambie Mtume sallallahu alaihi wasallam anakusomea salamu. Baada ya kusomea salamu, anakwambia kwamba yeye alikuwa amesahau kukupa zawadi, lakini Allah subhanahu wa ta'ala amemtuma Jibril kuja kumkumbusha kwamba akuletee zawadi. Nimefahamu hapo? Kwa hiyo wale wakachukua ile zawadi, bila shaka msafara ambao unakimbizwa kwa mbio wenyewe ukawa haujijui, basi ni rahisi sana kufutiwa, tofauti na mtu ambaye anakimbizwa akisema mwenyewe akajua kwamba mimi kuna mtu ananifukuza, bila shaka naye atatumua spidi, sio atakuwa hajui. Kwa wale wakenda kwa spidi kali sana kuukimbilia ule msafara. Baada ya kukimbilia ule msafara, wakakimbia kwa spidi kubwa, baadaye wakaudiriki ule msafara, wakausimamisha, wakaulizia pale, je, katika nyinyi yuko mtu ambaye anaitwa Hudair? Wale wakasema huyu hapa. Akaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawa wote amewapa zawadi, wewe amekusahau, lakini ametumwa Jibril kuja kukukumbusha wewe, yani kuja kukumbushwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba akuletee hii zawadi, ndio ametutuma sisi tukuletee. Basi yule kabla hajapokea zawadi alinyanyua mikono yake juu akamwambia, ya Rab, kama la tansa Hudair faj'al Hudaira la yansaka, ewe Allah, kama ambavyo ulivyokuwa humsahau Hudairi, mfanye Hudairi asikusahau wewe. Sasa ndo akapokea ile zawadi. Tumefahamu manake kwamba kajua kwamba ni Allah. Sasa ingelikuwa imani yake dhaifu, akasema mimi nimepewa na mtume tu, mimi imetoka kwa Allah, imetoka kwa Allah mwenyewe na sikharani. Lakini kwamba hawa walikuwa ni waja wema, walikuwa wanajielekeza kwa Allah kiukweli. Na yeye alipofikishiwa tu ile, kabla ya kufikishiwa, basi alimwambia Allah, kama ulipokuwa hujamsahau Hudairi, Katika kitu hiki, kwa sababu ni kitu duni sana, kidogo sana, basi mfanye udele asikusahau wewe. Kwa hiyo akawa akapokea zawadi, hao wakaendelea na msafara wao. Kwa hiyo fadhila yoyote ambayo unaipata, basi fahamu kwamba hiyo inatoka kwa Allah jalla jalaluhu, sio kwamba yule mtu ambaye alikuwa akakuletea au alokupa, hata ikiwa yeye ndio sababu, lakini fahamu kwamba Allah ndiyo ambaye alokuruzuku neema ile. Naam, anasema lianna alfadla fi dhalika kullihi, kwa hakika fadhila katika hayo yote lillahi subhanahu wa ta'ala, ni za Allah subhanahu wa ta'ala, kama qala ta'ala, kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema, wama bikum min ni'matin famin Allah, wama bikum min ni'matin, na hapakuwa kwenu nyinyi neema yoyote ile isipokuwa neema hiyo inatoka kwa Allah. Manake wama bikum, wapo ambao walitafsiri na hapakuwa katika kwenu nyinyi katika neema yoyote, na wapo ambao walisema wama bikum, na yale yaliyokuwepo kwenu nyinyi min ni'matin, katika neema, famin Allah, basi hayo yote yanatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yale yote ambayo yalikuwepo kwenu nyinyi katika neema za Allah, fahamuni kwamba haya yanatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kuanzia mtu maungo yake na yale ambayo alikuwa ameruzukiwa, kivazi chake na mengineyo yote, basi hayo ni katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Na mtu anatakana kwamba mshukuru Allah kila wakati, atafakari katika zile neema za Allah ambazo Allah alizokuwa amempa. Na ndio maana siku zote Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba mtu amwangalie yule wa chini yake, asiangalie wa juu yake, sababu ukimwangalia wa juu yako utazikufuru neema za Allah, lakini ukimwangalia wa chini yako utakuwa ni mwenye kuzishukuru neema za Allah, kwa sababu utajua kwamba mimi Allah amenipa, mwenzangu hana. Umefahamu? Allah amekupa mwenzako hana. Lakini masahaba wao wameishi katika hali ambazo zilikuwa duni sana. Wallahi sisi tukijiangalia maisha yetu, pamoja na kwamba nasema maisha magumu, tunasema maisha yako katika hali mbaya, lakini sisi tuna maisha mazuri sana. Ukisoma baadhi ya masahaba, mtu nguo yake moja ambayo nguo hiyo ndiyo hiyo hiyo yeye ikiwa chafu, ina maana kwamba ifue kisha nje. Simefahamu? Nguo yake hiyo aifue, aisubirie kauke, ndiyo aivae. Kama kile kisa cha yule mwanamke alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaja kujitoa hiba yeye kwa Mtume, yani aolewe na Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwangalia juu mpaka chini, thumma ta'ata ra'sahu, kisha Mtume akainamisha macho yake chini. Yani yule kaja akamwambia Rasulullah, mimi nimekuja unioe. Basi Mtume akamwinamisha akamwangalia, kisha baadaye ta'ata ra'sahu, akainamisha kichwa chake chini, akanyamaza kimya. Yule mwanamke baada ya kuona muda umerefuka, na yeye akajiweka chini pale pale, akakaa kitako akasubiri jawabu la Mtume. Muda alivyoona umerefuka, Mtume kimya, hajasema kitu. Muda alivyoona umerefuka, yule mwanamke akaona ehe, naona hapa Mtume hajatoa jawabu, bora nyanyuke nende zangu. Sasa kuna sahaba mmoja ameasudia na yupo pale, akamwambia Rasulullah, kama wewe hutaki niozeshe mie. Simefahamu? Kama hutaki niozeshe mie. Akamwambia je, kwa wewe kuna mali? Akamwambia mali sina. Huna mali? Akamwambia sina. Akamwambia hebu nenda kaangalie kuna nini, japo pete ya chuma katizame. Kenda karudi, akamwambia hamna ya Rasulullah, isipokuwa shuka yangu hii ni hii ambayo mimi naswalia. Akamwambia sasa shuka yako itamfanya nini? Yeye ukampa yeye, wewe ukafanya nini? Na hana kitu kingine, anasuka tu ndio anaswalia. Yaani shuka ile refu ajifunga hapo mpaka huko chini, ndio hiyo tu anayo. Ndio akamuuliza, je, pamoja na wewe kuna Qur'ani? Akamwambia ndiyo, akataja sura. Basi akamwambia nenda akamsomesha hizi sura, ndio itakuwa mahari yake. Kwa hiyo akaenda kumsomesha, ndio ikawa mahari yake yule mwanamke. Kwa hiyo akaolewa na sahaba wake. Mtume yeye hakuwa na haja naye, na Mtume alikuwa hatia aibu kitu, kwa sababu kashaona kuna aibu, lakini kanyamaza kimya Mtume. Tumefahamu? Hakutia aibu, hakusema neno hata moja, kanyamaza kimya. Basi akamwozesha yule sahaba wake. Sasa hizi ndio hali za nani? Za masahaba. Sasa wewe una nguo ngapi leo? Una nguo ngapi? Nyingi tu, hazina idadi. Sasa uko katika neema ambayo ilikuwa kubwa sana. Natakana mshukuru Allah kwa kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema hiyo. Tumeni adhana yake kabisa biidhnillah tabaraka wa taala. Naam. Wakala sallallahu alayhi wasallam, na akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, Fi wasiyatihi libn Abbas, katika wasia wake kwa Ibn Abbas akamwambia, waalam, natambua, anna al-ummata, kwa hakika umma, law ijtamau, lao kwamba ingekusanyika, ala an yanfa'uka, juu ya kukuletea manufaa wewe, lao umma kwamba ungekusanyika juu ya kukuletea wewe manufaa, akasema jamani, nyie hali ya mwenzetu tumeiona ile, hebu tukusanyike tumletee manufaa huyo mja, hali ya kuwa Allah yeye hajaandika kwamba manufaa hayo yakufike, lam yanfa'uka, basi hataweza kukunufaisha, illa bishai'in, isipokuwa kwa jambo kad katabahu Allahu laka, ambalo Allah amekwisha kuliandika kwa ajili yako wewe. Kwa maana jambo lolote lile, hata watu wakusanyike wa mamilioni ya watu, akesha waseme wakuletee manufaa, haitowezekana kukuletea manufaa. Kwa nini haitowezekana? Kwa sababu Allah lile jambo hajaliandika kwamba ili kufike. Umefahamu? Na wanaweza wakafanya sababu baadaye wakamwona mtu mwingine, wacha tu nini huyu, sema unajua leo watu msikitini wamekaa kukuangalia wewe, lakini ametokea mtu mwingine ana nini zaidi yake kushinda wewe, wakaona kwanza waamini wao, kisha wewe watakufikiria siku za mbele huko. Tumefahamu? Sababu ile jambo halijakadiriwa likufike. Kama mfano jambo moja, kuna msikiti mmoja aliingia tajiri hivi, watu waswali, aliingia tajiri. Baada ya kuingia tajiri sasa kakaa na kashazungumza na watu wa msikiti, tusubirie watu wapungue pungue, wakapungua pungua watu msikitini pale. Baada ya kupungua msikiti wakaufunga, sema loko nje, watusubiri nje kidogo, na wandani wandani. Baadaye kuna mtu akatoka hivi nje pap, yaani ile anatoka tu mlango unafungwa, kisha akawa anamsubiri mwenzake, kwa sababu alikuja na mwenzake, mwenzake yuko ndani. Tajiri yule akagawa laki laki, yani msikiti mzima, hizo ilikuwa laki au laki mbili, lakini kwamba wale waliokuwa ndani akagawa laki laki, nakumbuka kitu kama hicho, laki au laki mbili. Sasa baada ya kutoka sasa, laiti na mimi ningelikuwa ndani bora, nimefanya haraka kutoka. Wewe hujakadiriwa, simefahamu? Wewe hujakadiriwa, ndio maana ikaja sababu ya kufanya ya kutoka nje, kwa sababu hujakadiriwa tu. Yaani mfano wake kama mauti, mauti yakoje? La baraza alladhina kutiba alaihim ila madaji'ihim, yani watatoka wale ambao kutiba alaihim alqatlu ila madaji'ihim, walioandikiwa kuuawa kwenda katika malalo yao. Kama wewe umeandikiwa ukafe ndani ya Alkaba, basi utatoka tu mguu mosi mguu pili, utakwenda mpaka kwenye Alkaba. Au umeandikiwa ukafe ndani ya Uingereza, siku zote ulikuwa unatafuta safari ya Uingereza, huipati. Watu wanakwambia lete dola kadhaa, unapeleka pesa zinaliwa, hakuna safari. Huyo anatokezea mtu anakwambia lete dola 50 tu, naona ulikuwa unatafuta safari muda mrefu sana. Anambia mimi siamini bana, dola 50 shaliwa sana mimi. Ambia wewe lete tu. Akamwambia hapana, mfanyie maarifa kwanza, nijue ushapata visa na nini, kisha baadaye leta hii. Mtu anakuletea, anamwambia nikabidhi hizo dola zangu 50, anakuletea visa kila kitu, ambia nipe hizo dola zangu 50. Unaaga watu unasema kwamba unakwenda zako Uingereza. Watu wanasema jamaa kapenya walienda zake majuu, kumbe na mashine anamsubiri kule. Tumefahamu? Kumbe kule ndio alikuandikiwa mashine anamsubiri kwenye ardhi. Sasa wanasema watu wanakwenda majuu yule na mashine anamsubiri kule, kufika tu ndo anakufa kule kule, kwa sababu tayari wewe ushaandikiwa kafe kule, na utakuja wepesi mkubwa sana kiasi ambacho hujapata kufikiria wepesi huo, kwamba huyo mja umri wake mwisho akaumalizia sehemu kadhaa na atakwenda kuumalizia sehemu kadhaa. Sasa na riski nyinginezo ziko hivyo hivyo, yani zile riski ziko hivyo hivyo. Au mfano katika jambo la kuoa, utahangaika wewe, utatoka hapa utakwenda Pemba kutafuta mchumba, utatoka Pemba hujampata mchumba, labda utasogea Dar es Salaam, utasogea Kenya, utasogea Uganda, mote unatafuta mchumba, kumbe ulioandikiwa ni jirani yako muoe, haujafika muda tu, yaani jirani mnapitana kila wakati, na baadhi ya wakati inawezekana akatokezea mtu akakushauri, hebu muoe mtu fulani, mimi simtaki, mambo kuoa sehemu ya jirani sana sitaki. Unaweka misimamo mikali, mwisho wa siku inapita sababu ndogo tu ambayo Allah ameikadiria, unamuoa yule yule. Mtu anakuja kuuliza, wewe si ulisema hutaki? Tuache tena hayo. Tumefahamu tena, watu tuache hayo, kwa sababu ndiyo makadirio ya Allah na riziki iliyopangwa na Allah kwamba wewe ukutane na huyu ndiyo awe mke wako.
Kwa hiyo na riziki zote ziko hivyo hivyo, yaani riziki zako zote ziko hivyo hivyo. Kinachotakikana wewe fanya sababu tu. Naam. Fajamiu almahamidi, basi sifa zote ala alhaqiqa, kiuhakika lillahi ni za Allah. Fahuwa subhanahu wa ta'ala, basi yeye Allah subhanahu wa ta'ala wahdahu, peke yake, almahmudu ala kulli hal, ni mwenye kuhimidiwa kwa hali zote. Wa amma alibad, ama waja, fama kana minhum min jamili ikhtiyari kalbirri wal ihsan, yale ambayo yanatokana na wao katika uzuri wa khiari na kufanya ihsan wa fi'li almaruf, na kutenda matendo mema, wa innahum yuhmaduna, kwa hakika wao wanashukuriwa, wa yusna alaihim fihi, na wanasifiwa juu yao. Wama kana fihi min jamili, na ikiwa kwamba min jamili ni kutokana na uzuri, la suna lahum fihi, hakuna kwa wao chochote kile ambacho walichokuwa wamefanya wamekitengeneza au wamefanya jambo lao wao, kaljamal, kama uzuri wa husni alkhilqa, na uzuri vile vile wa maumbile, fa innahum yuhmadun, kwa wao wanasifiwa fihi, kwa uzuri huo. Umepata mke mzuri mashallah. Kwa hiyo umepata mke mzuri maana yake ni madhu, sifa. Mke wako mzuri mashallah, au kwamba Allah amekuumba katika umbile zuri mashallah. Nimefahamu sawa? Ikiwa kwamba unamsifu mke wako, yani ukawa unamsifu katika sifa kama hiyo. Wala yuhmaduna alayhi, wala washukuriwi katika jambo hili. Qauluhu, kauli yake, rabbil alamin, mola wa viumbe wote. Tukeni hapo, tukija insha Allah tutakuja kuondokea hapo biidhnillahi tabaraka wa taala. Wallahu a'lam.